Zena! Zena!
Be!
Njoo. Hivi wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Nani akwambia ukoge maji yangu? Yaani wewe ulale mpaka saa 4, mimi mtu mzima na akili yangu naenda kuchota maji kule, wewe unakuja unakoga kila rahisi. Wewe mtoto mbona huna adabu wewe?
Bado hujasema.
Unasemaje?
Na utasema.
Aha, yaani nitasema mimi.
Mpaka useme.
Mimi nitasema mpaka niseme.
Zero. Inakuwaje unanipigia watoto? Watoto ni wazao kwa uchungu. Leo unanipigia. Nimeweza kwa uchungu baba wa watoto. Eh?
Mama Zena. Yaani naona sadiki hili. Mimi nimeenda kuchota maji asubuhi asubuhi. Nimepeleka maji bafuni. Leo mtoto anakuja na koga. Na wewe unakubali hili kweli? Mama Zena, wewe mwenyewe ndio ulisema kwamba hawa ni wanangu. Sina haki ya kuwatunza kweli? Ya kuwafunza waendeje? Mama Zena, unanikosea Mama Zena.
Labda mimi nikuulize. Wewe unamhitaji Zena?
Kama nilivyosema, mwanangu.
Zena, unamhitaji Zero? Unamhitaji Zero?
Unaona? Wewe unawadekeza wanao. Sawa. Kwa hiyo mimi sina thamani ndani ya nyumba hii. Ninachokiongea akithaminiki. Sawa.
Unataka kudekezeka kuzaa?
Ah, wewe, hebu nyamaza.
Niachie jina.
Nyamaza huko.
Sawa. Mimi ninachokijua kabisa, yani kwamba unawadekeza kupita maelezo, hata thamani yangu mimi kama baba yao hawaijui. Mimi najua. Nashukuru sana.
Huyu si Zumba huyu.
Sasa unafikiri atakuwa nani tena kaka kama sio Zumba?
Hebu shika ngoja nimpe msaada.
Sasa umsaidie ili iweje? Mtu kanywa mwenyewe pombe kwa starehe zake. Hiyo ndo starehe yake. Tuendelee na safari yetu bwana kaka.
Sikia. Tengo bwana, hebu kuwa na roho ya ubinadamu. Eh? Mtu kama huyu unamwacha hapa, sehemu yenyewe hii kuna pori. Nyoka anaweza akapita akamgonga huyu.
Kaka Tano, huyu amezoea. Yaani usipomkuta hapa utamkuta huku, usipomkuta huku unamkuta huku. Anakunywa mpaka yeye mwenyewe ajielewe. Sasa unamsaidia ni ili iweje? Watu kama ni kuwaacha bwana, tondoke.
Anaweza akagongwa na nyoka hapa, kesho na kesho kutwa mtu amefariki, unaanza kujutia, bora ningemsaidia, bora ningemsaidia. Maneno mengine asije mwisho wa safari. Naomba nimsaidie. Shika.
Ah,
Shika bana, kuwa na moyo wa imani bwana.
Yes bwana.
Hebu inuka bwana.
Yes bwana.
Umeona yeye mwenyewe hataki, alafu hana hata adabu yani. Ah.
Yes bwana.
Mungu wangu. Kulikoni? Zumba vipi? Imekuwaje?
Wasafiri.
Tano.
Naam.
Imekuwaje baba?
Ah, mama huyu mimi nimemkuta barabarani kalewa, nikaona bora nimsogeze nyumbani.
Ah, asante sana baba. Nakushukuru sana Tano.
Haya, sawa.
Nakushukuru sana.
Haya. Haya, asanteni.
Jamani. Jamani, angalia mtoto wa watu alivyo na moyo. Sasa bila yeye mwanangu angekufanya nini leo?
Mama, kila siku Kazumba kulala mapolini, na yote sababu ya pombe. Yafikia wakati atatutia aibu hapa nyumbani, maana sio kwa kulewa huko.
Alafu wewe nyamaza. Huyu ni kakako. Unatakiwa muheshimu. Wewe unamwambia hali kama yeye bado unaendelea kusema sema tu. Domo tu.
Aya, si ndo naimpenda.
Oh. Halo.
Tano. Tano.
Kumbe unanifuata?
Nakuta muda wote hujanisikia.
Ah, Beti mpenzi wangu. Kwani ningekusikia ningekukaushia?
Yaani mpaka nimechoka.
Basi nisamehe.
Lakini nimekuja kushukuru
Kwa nini?
kwa kumleta kakangu nyumbani.
Sasa hilo si jambo la kawaida tu, kila mwanadamu anapaswa kumsaidia mwanadamu mwenzie. Eh?
Kwako msaada, lakini kwa kitu cha muhimu.
Haya sawa. Lakini naomba mkae na kaka yenu. Mwambie apunguze pombe. Hiki kijiji kina watu wabaya. Siku atakutana nao watakuja kumfanya kitu kibaya.
Nitamwambia. Lakini chi. Sasa vipi kuhusu swala letu? Maana kuona uko kimya.
Beti, sio kwamba sikufikirii, nalifikiria sana mpenzi. Lakini mimi mambo yangu bado hayajakaa sawa.
Yaani hali gani ambayo sijaizoea kwako?
Kweli wewe hali yangu umezoea, lakini hicho kiumbe kinachokuja sitaki kiteseke kama tunavyoteseka sisi. Ndio maana naweka mazingira sawa.
Kwa hiyo shida yako unataka aanze kuolewa mdogo wangu kabla yangu ili watu waje kunicheka nione mimi mtu mzima ovyo, si ndio?
Ni kweli, lakini nitalifanya haraka.
Sawa, lakini usichelewe chelewe, sitaki tena aanze kabla.
Haya, nimekuelewa.
Asante kunielewa. Mimi nataka nianze mimi kuolewa kabla yako.
Haya, sijali.
Ndio.
Labda kwa sababu mimi sio baba yao mzazi, ndio maana anashindwa kuniheshimu. Mimi naona bora niondoke, nikuachie nyumba yako na familia yako.
Zero, uende wapi? Hawa ni watoto, unapaswa kuzungumza nao.
Mara ngapi umekuwa ukiwatetea na kunikandamiza mimi, hauchukui kabisa uamuzi juu yao,
Mume wangu Zero, nimekuwa nikiwakanya mara nyingi.
lakini hausimami katika uhusika kama mama.
Kwa hiyo mimi sio kiongozi bora kwa watoto wangu.
Sina maana hiyo mke wangu, ila ongeza kuwakemea ili wakuogope. Unajua heshima yangu kwao inatokana na wewe.
Lakini kumbuka hata we ni baba, una uwezo wa kuzungumza nao.
Nitaanzia wapi sasa kuwakanya watoto wakati wao wenyewe wameshaita dharau, wananidharau mpaka kuna mambo mengine makubwa kabisa tena ya aibu nashindwa kuyasikia.
Yapi hayo?
Kuhusu Zena na Mbwela, ndoa yao mimi siafiki kabisa.
Kumbuka we ni baba, una uwezo wa kuzungumza nao pia.
Sikunielewa. Mbwela ni malaya.
Una uhakika gani?
Jana nilimuona akiwa na mwanamke kutoka mjini. Tena kwa taarifa nilizokuwa nazo amelala naye mpaka asubuhi.
Mwongo mama huyu mzee. Anahitaji tu kuniharibia mahusiano yangu. Mtu mzima ovyo. Hautaki mimi niolewe? Nakwenda kukiwasha ama zake ama zangu.
Bwana,
Niache.
angalia sasa Zero, mtoto ameondoka. Lawama zote zinarudi kwangu.
Sasa lawama zinakuja kwangu. Mimi nilichokiongea ni ukweli.
Una uhakika mume wangu Zero?
Kosa yangu yako wapi sasa?
Umenipa lawama sasa, mtoto kaondoka.
Ndio maana mimi nilikuwa nasema nashindwa kuongea haya kwa sababu ya matokeo haya ya. Sasa kosa langu mimi lipi? Nilichokiongea ni ukweli.
Mbwela, Nasikia faraja sana nikiwa na wewe. Na enjoy. Natamani nikuchukue tukaishi wote mjini.
Hata mimi pia najisikia faraja sana nikiwa na wewe karibu. Unajua kuna wakati nahisi kama vile napaa kihisia. Natamani sana kubaki na wewe kila wakati, kila muda natakiwa niishi na wewe, lakini nashindwa hata kwenda na wewe mjini kwa sababu shughuli zangu zote ni huku na ndo nimeshakuzoea huku. Kwa hiyo sidhani kama nitakuweza tena mjini. Kwa hiyo wewe utakuwa unaenda na kurudi hapa kwako bwana.
Jamani, mimi nataka tu tukaishi. Nitakula chochote unataka mimi nitakupa.
Sawa sahihi.
Yaani sitamani hata kuondoka.
Kama unahitaji kukaa unakaa tu, unabaki. Kwa nini usitoke? Wakati hapa ni nyumbani kwako, muda wote tu wewe unatakiwa uwepo hapa. Mimi siwezi kukuzuia, utakavyoamua sawa.
Acha tu niende, nitakuja siku nyingine nikipata nafasi.
Hapa nyumbani kwako. Kwa hiyo kama unajisikia kukaa, wewe baki. Kama unataka kwenda unaenda, muda wote wewe unakuja. Nguo zako hizo vaa.
Dada, muda wote mimi nategemea kukukimbia hapa kijijini.
Wapi tena mdogo wangu?
Nimepata kazi huko mjini.
Watu wananikimbia kisha wanakwenda huko, sio kweli.
Ndio. Sasa dada, unashangaa ile familia yote ndini.
Kweli mdogo wangu, maanake ile familia kila siku haiko sawa, vichwa vyao vinapamba moto kila wakati.
Dada, tuachane na wale. Ndio kama vile nilivyokuambia, nimepata kazi mjini. Muda wote ule mimi nategemea kukuacha hapa kijijini.
Haya mdogo wangu, kila la heri na kazi yako ya mikono. Mungu akubariki, upate mafanikio mema. Nimeshakuzoea, nitakumisi.
Sawa dada, na mimi nitakumisi sana maana nimekuzoea.
Haya, kazi njema.
Haya dada.
Za saizi.
Pesa, nahitaji pesa yangu.
Kweli, lakini mimi sasa hivi sina pesa. Hapa nivumilie kati ya leo au kesho au kesho kutwa. Mimi nitakupa pesa.
Pesa yangu ilitoka jana, kodi imeisha. Nahitaji pesa yangu.
Ndiyo najua kama kodi imeisha. Nivumilie kati ya siku mbili hizi, siku ambazo zinazokuja hizo mbele, nitakupatia pesa.
Unasemaje?
Jamani, nikipata pesa nitakupa. Leo sina pesa.
Umeona sasa, wewe ndio mwanamke wa kukaa naye, achana na yule Zena. Mwanamke ana hela, singepata hela yangu leo hapa. Sio yule mdomo mwingi, kugombana kila siku kwao. Huu ni balaa mtaani, achana naye yule. Huyu ndio mwanamke, huyu ndio mwanamke.
Wewe kausha basi, si ushamaliza, ushapata hela yako.
Vipi Zena, umeachana naye?
Hebu acha basi umbea, nenda zako wewe. Nenda, nenda, nenda.
Ile ngombe.
Wewe. Nini? Acha bwana. Zena, hebu subiri basi. Wewe Zena vipi?
Mbwela. Mbwela dada. Mbwela kunisaidia mimi.
Kakusaidia kwa nani ya maneno?
Yaani ukiosha huko huko. Wewe tulia basi.
Kona na haki zako, si ndio?
Yamekuwa hayo sasa.
Huyo Zena ni nani?
Zena alikuwaga mwanamke wangu tu kitambo yani. Kwa watu wote hapa kijijini wameshamzoea.
Hivi wewe, nakupa kila kitu, nakulisha, nakuvisha, nakulipia kodi. Ukiniambia nije nakuja kwa wakati. Alafu bado unaletea mambo ajabu ajabu, sio? Kwa hiyo unataka nikufanyie nini mimi ili wewe uelewe, utulie ukae?
Sasa wewe unamsikiliza yule mtani wangu unajua. Alafu yule sikiziwi viziwi siku zote wanakuwaga akili zao haziko sawa.
Unanitoa akili eti eh? Unanitoa akili, si ndio? Nakuuliza unanitoa akili?
Unajua ndani tulikaa tunafurahi humu ndani. Tulikuwa tunacheka tu vizuri. Kaja mtu yani sasa hivi kwa hiyo anakuchanganya mtu kuja kuongea maneno tu hapa. Wewe mtu ulimuona?
Kwa hiyo watu wote yeye kama mwanao Zena ndo aje muongelee hapa.
Sasa si nimekwambia mwanamke wangu alikuwaga zamani.
Simple.
Bwana, mimi ndio nishakuelekeza hivi. Sidhani kama kuna maelekezo mengine. Yaani utanilaumu tu bure.
Endelea kunitoa akili vile. Sawa eh?
Sasa unaenda wapi?
Niache.
Najua Zero mume wangu alichokwenda kufanya Zena huko itakuwa aibu mtaa mzima. Sijui hata itakuwaje kuhusu hao watoto.
Punguza pressure mke wangu. Ili jambo usilichukulie katika ukubwa sana. Unajua kabisa kwamba hata hiki nilichokiongea mimi sijaongea uongo, nimeongea ukweli kabisa. Lakini kosa langu ni kwa sababu nimeongea na yeye kasikia. Lakini mimi ninachofahamu atakwenda kule na litaisha tu, alitosambaa mtaa mzima. Haiwezekani kwa sababu hili jambo ni la Zena na Zena jambo lake hawezi kulitangaza. Kwa hiyo aibu itakuwa hamna.
Yaani mimi wangu hawezi akateseka. Yaani ateseke kisa mapenzi kwa ajili ya mpuzi tu mmoja tu, wapuzi hao. Sasa naomba hivi, mimi nakumuonyesha kwa mimi ni nani na muandika kaburi ambacho kitakachomtosha yeye mwenyewe. Mbavu. Nenda kumuonyesha. Haiwezekani mdogo wangu ateseka bwana. Wakati mimi nipo sasa, nenda kumuonyesha huyo bwana mimi kama mimi ni nani. Oi.
Zumba, unataka kufanya nini?
Tulia.
Pombe zitakusumbua hizo, pombe zitakuumiza hizo. Masuala ya dada zako achana nayo.
Ngoja. Mimi nakuonyesha haiwezekani mimi mdogo wangu ana nani.
We Zumba! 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 Zumba!
Ngoja niende.
We Zumba!
Ngoja bwana. Inawezekana mdogo wangu wewe pesa yake mimi mdogo wangu kweli.
Zumba, Zumba!
Achana naye. Mimi najua pombe tu zinamsumbua. Akifika huko anatulia huyu. Watoto zako kile hata huwajui. Tambua kitu kimoja, ukiwa na watoto wengi, huyu atakuwa na lake, huyu atakuwa na lake, basi itakuwa ndio hivyo. Ukiwafuatisha sana watakuua watoto hawa. Eh bwana, hili swala ni la kawaida tu, na mimi naamini litaisha mke wangu, sawa? Hili jambo mimi nitalimaliza. Nitaenda kila sehemu, nitafanya mpango wote, tatulia tuli bila hata wasiwasi. Niamini mimi, sawa? Tulia.
Zena! Zena!
Nini? Eh? Eh? Nini sasa? Bwana sikiza, toka. Nenda. Kwa hiyo mimi malaya, mimi ushanichukulia mimi malaya, au sio? Nenda toka. Una adabu nini? Wewe mpumbavu, kumbe wewe mjinga. Hiyo mwanzo wa mwisho. Una adabu wewe. Kwa hiyo watu wote wewe unachukulia malaya, au sio? Unachukulia mimi malaya? Mimi kicheche, mimi chomeka chomeka, au sio? Mpumbavu nini? Oya, mwambie ndugu yako.
Sitaki aje. Sitaki aje tena. Siku hizi si hatuaminiani mimi na yeye, basi asije tena. Oya, nendeni basi, nenda. Nenda. Nendeni basi msiniwekee kiwingu.
Nilikwambia uwe mstaarabu kwenye nyumba za watu, ona sasa kutaka kutia na aibu. Twende. Emva hivyo viatu. Kutaka kutia na aibu tu. Hivi unashinda kuwa mstaarabu kwenye nyumba za watu eh? Niangalie sura lake, kaa uso. Tia na aibu niache huko. Ndio kwa kitaka kwa na aibu. Tembea.
Mbona hujaondoka? Njoo basi tuzungumze. Tamika, naomba basi unisikilize japo kidogo, nataka tuzungumze.
Unataka kuzungumza nini na mimi? Una nini cha kuzungumza?
Tamika, unajua kuna wakati unatakiwa unisikilize pia. Umetoka mjini kwa ajili yangu. Hivi vitu vingine vinavyotokea mimi mwenyewe navishangaa kabisa. Hebu njoo basi, njoo kae tuzungumze vitu, yaani tuzungumze tuelewane mimi na wewe. Wewe mwenyewe unajua wapi tumetoka.
Hivi unanitoa akili mimi? Unaona mimi sina akili ni chizi? Ha? Alikuja kupiga kelele pale alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani pale nje? Au ulifikiri nimeondoka?
Sasa Tamika, wewe unashangaa watu kuja hapa. Mimi nina washikaji wengi,
Unanifanya mimi mpumbavu. Eh? Hivi mtu hana akili atoke tu kwa apige kelele. Apige kelele tu from nowhere. Eh? Afuja kuniambia eti mimi na marafiki mnakuja kupiga kelele. Huna cha kuniambia. Kwa sababu nimesikia kila kitu ambacho tulikuwa tunaongea pale. Mimi sio chizi kuja kulalamika hapa. Sikia nikwambie. Nashukuru mimi kwa kila kitu ambacho mlichonifanyia. Nashukuru. Asante. Ndio ulichokiamua.
lakini unitendei haki, unajua. Unitendei haki kabisa. Na mimi nina haki ya kusikilizwa.
Asante kwa kunifanya mimi mjinga. Hiyo yote ambayo nimekutendea wewe Mbwela. Mungu atanilipia.
Njoo basi tukae tuzungumze.
Mjinga mimi.
Tatizo unatakiwa unisikilize basi.
Kwa ulichokifanya labda sijapenda. Subiri kwanza. Hivi Zena mdogo wangu, wewe pale unahisi ulikuwa unataka kufanya nini pale? Yaani unavyohisi wewe tu kabisa unataka kufanya nini? Hivi wenzako ndo wanafumaniaga vile? Yaani umetoka huko umeenda pale vurugu vurugu kwenda kudhalilishana tu bure mdogo wangu. Hivi mimi na mashavu yangu tena imenishuka pale ngwii. Naenda pale mimi nafukuzwa kabisa. Na ndio umejisikia raha mwenyewe, si ndio? Wazee kila siku wanatuambia tufikiri kabla ya kutenda. Ila wewe sasa umetenda kabla hujafikiria. Alafu si unajua kabisa yule ni mchumba wako, mume wako mtarajiwa. Lakini umeenda pale, umeenda kujidhalilisha mwenyewe, umeenda kupiga makelele. Na ninavyojua huu mtaa, hizi kashfa mpaka kwenye mageti huko, kwenye mamilango, kwenye manini, zote unazikuta. Yaani zote, maana umeenda pale kwa kama mtu akifuu, umeenda unawaka namna hii, unajifanya ndio kijiko, unajua kufumania. Kwenda kutiana aibu. Alafu hivyo maneno yake akwambia nani?
Si baba.
Baba? Baba yako.
Baba yako wewe.
Ah, yule baba yako. Baba Mbwela mwanamke kufumania. Okay.
Sasa nitafanyaje sasa?
Sasa utafanyaje na nini? Wewe twende. Maji yashamwagika, anazoleka muda gani? Tuondoke.
Zero, wewe una uhakika gani kwamba alikuwa ni Mbwela?
Mke wangu, mimi niliambiwa.
Ah, kweli kuwa mkubwa sio kuwa na busara.
Na hayo yote nayapata kutoka kwako.
Unalaumu mke wangu.
Sikulaumu mume wangu, ila unaona ndoa ya mtoto iko mashakani, na mpaka hapa kijijini watu wanangoja ndoa, lakini mpaka sasa hivi unaona jinsi ambavyo umeitia mashakani. Na hapa kaka yake ameondoka, mpaka sasa sijui yuko wapi.
Niwe muungwana. Mama Zena, wanisamehewe.
Na msamaha usiniombe mimi, muombe Zena ambaye umemkosea.
Mama, unajua jinsi gani mimi ndoa yangu ilivyokuwa matatani? Mama, wanakijiji wote nimeshatangazia taarifa kwamba mimi nimejitapa kote na wanajua kabisa mimi naolewa. Afu leo kirahisi rahisi tu mtu anaenda kunivunjia mimi ndoa yangu. Kweli mama? Siko tayari kuona hii aibu hapa kijijini. Na sidhani kama kweli Mbwela mimi atanisamehe. Sasa basi, anatakiwa yeye hapa atoe kwetu zake aende kwa Mbwela. Akamwambia kila kitu, ukweli wote, kwa maneno ambayo alozua kwamba ni uongo na sio mimi.
Mimi nikamwombe Mbwela msamaha na utu uzima wangu wote nikamwombe msamaha mtoto. Angalieni jamani, kuomba msamaha kwenu ni familia yangu ndani kwa ndani. Nataka nitoe aibu nje? Haiwezekani.
Zero, siko tayari kuiona familia yangu inateketea. Uamue jambo moja au uchague jambo moja, kwenda kumwombea mwanangu msamaha kwa Mbwela au kuondoka katika nyumba hii na talaka yangu uweke pale kwenye meza.
Alafu mama, yani kiukweli kabisa huyu baba tumemchoka.
Mama aondoke tu, hana faida yote hapa. Mama, tumeshamchoka tayari.
Wanangu, kama nilivyotanguliza kusema, mimi na mama yenu tumeyajenga. Nipo radhi kwenda kumuomba msamaha mkwe wangu mtarajiwa Bwana Mbwela. Nimekaa nimefikiria sana, nikasema mimi ni baba, na kama baba basi lazima niwe baba wa familia, mwenye kuipenda familia, mwenye kupenda cheko za familia yake. Kwa nini niache? Kwa nini niache ikiwa nasononeka? Nikaona hapana, mkubwa akosei, lakini nimekosea mimi. Bwana, nikaona haya kuambiwa ambiwa changanya na ya kwako. Mimi nimekosea wanangu. Hivyo basi nitaenda kuongea na Bwana Mbwela na mambo yataenda safi kabisa, na watu vigelegele watapiga mwanangu. Au unasemaje?
Sawa baba, mimi mategemeo yangu makubwa yako kwako.
Unajua tena maneno ya watu, nikasikia ikaniuma, nikasema kwa nini mwanangu afanyiwe hivyo? Bwana, nikaona kwa nini? Basi yakaja yakanitoka mtu mzima. Kwa siku nikaadhirika mpaka ukanifikiria vibaya. Lakini yote kwa sababu ya upendo mama. Jamani. Ndio kusababisha lifikie hapa, lakini yote ni kwa ajili njema tu. Mwanangu uolewe na mtu sahihi. Mama Zena.
Kweli kabisa. Sasa wanangu, labda niwaambie jambo moja. Huyu ni baba yenu, japokuwa hakuwazaa, lakini ndo niko naye mimi mama yenu. Sasa mnatakiwa muheshimu. Sawa wanangu? Huyu ni nani? Ni baba. Zena, huyu ni nani?
Huyu ni baba.
Yaani sio kama baba, ni baba.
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 Basi mwanangu, mimi naona hilo limeisha. Imeisha. Baba. Baba.
Wewe tena.
Sasa unafikiria nani? Ndio huyo shemeji yako wa faida. Amekuja kwa shemeji yake.
Hivi wewe Zumba. Hivi wewe hujaona njia zingine zote mpaka upite njia hii?
Njia hii ndio njia fupi. Unasema unataka mimi pita wapi? Ya basi au pita wapi?
Alafu wewe mlevi wa kijiji, tabia yako ya kutoka huko ulipotoka umelewa, unapita hapa kwetu unajiangusha, unategemea msaada upo, iwe mwanzo na mwisho leo. Umesikia wewe? Sasa wewe shemeji yake unasema kwamba shemeji yako atakuja kugongwa na nyoka unambeba. Kwa mwenendo huu atakuja kugongwa na binadamu, maana madereva pikipiki wanaweza akampalamia akaumia.
Mshika, fungua mlango tumuingize huko ndani.
Umuingize wapi? Subiri, ataamka mwenyewe huyu, ataamka. Ngoja nikuonyeshe.
Kwani nyie mko wangapi? Na mimi nimejipanga. Leo mtaisoma kwangu mtaje mko wangapi?
Kwani unakunywa sana pombe wewe?
Fikaje hapa? Yaani nani kanileta mimi hapa? Eh?
Umejileta mwenyewe na pombe zako.
Mlishinda nini kunitoa kilabuni mkanipeleka nyumbani kwetu? Mpaka mje mnilete hapa nyumbani kwenu. Mlikuwa mna nia gani na mimi?
Zumba, wewe ni kijana na Mungu amekupa kila neema. Umetimia viungo, una nguvu. Yaani ungepaswa kuwa mfano katika kijiji chetu na sio kuwa mjinga kama ulivyokuwa wewe sasa. Ulikuwa unapaswa uamke asubuhi uende ukalime ili tulete maendeleo katika kijiji chetu. Lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza kurudisha nyuma maendeleo ya kijiji chetu. Yaani katika kijiji tukiona mfano mtu gani mjinga katika kijiji kizima, mfano unakuja ni kwako. Kijana gani mpuuzi kijijini hapa, mfano ni wewe. Unajisikiaje ndugu yangu? Hem, badilika.
Nikajua labda utakuja labda utaongea mambo ya maana, kumbe wewe ndio mpuuzi kabisa, ni bogus kabisa. Yaani mimi nitoke ati nikalime, kulima kuna faida gani? Eh? Kulima nikamlimie nani? Mimi nimekuwa trekta au mimi nimekuwa ng'ombe wa sukuma wale? Eh? Kwanza wewe mwenyewe unafanya kazi gani? Kipi ambacho wewe unaweza kufanya? Hapo ulipo zofu ile hali hapo. Kikono chako iko wewe unaweza kulima? Unaweza kulima wewe? Umekaa tu hapa yeye unasura bana huku mara kule kule. Kazi umbea tu. Ndio kujalijalia tu hapa kupata mambo ya watu. Mambo yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Kama silimi haya mimi silimi. Wewe unapata faida gani?
Naumia sana kukuona kijana kama wewe na mtazamo hasi. Kwamba ukilima utakuwa trekta. Ukilima utakuwa ng'ombe wa Wasukuma. Basi sawa, kama kulima pia huwezi, tafuta basi kazi nyingine ya kufanya, ila sio ujinga ambao wewe unaofanya. Tafuta kazi basi, ili mradi tupate maendeleo katika kijiji chetu. Tuwe vijana ambao tunaleta maendeleo katika kijiji chetu na sio ujinga ambao wewe unaofanya.
Wewe mfano wapi? Sema wewe ni mvivu. Yaani wewe ni mvivu kabisa. Yaani
Umekaa kwenye huo mwamvuli wa ukilema kwamba usifanye kazi. Nani asijua? Eh? Wewe mvivu, hutaki kufanya kazi, ndio maana unasema kwamba mimi kilema siwezi kufanya kazi, ili watu wakuonee huruma. Kama ningekuwa na mimi, wewe kazi ungefanya. Na hiko kikono chako wewe jembe ungeshika na ungelima.
Laiti mimi Mungu angenipa neema ambayo uko nayo wewe kutimia viungo, I swear ningekuwa mfano katika hichi kijiji. Vijana namna gani tunatakiwa tuishi, vijana namna gani tunatakiwa tulete maendeleo katika kijiji chetu. Ningekuwa mfano wa kuigwa, lakini Mungu hakupenda hilo. Lakini hata maneno yangu tu nawapa vijana wenzangu pia ni neema kutoka kwa Mungu. Kwani si unaona baadhi ya watu wamebadilika? Unamwona Mabuga leo hii anafanya ujinga ambao unaofanya. Badilika ndugu yangu, acha kuwa na mtazamo hasi. Wewe ni kijana, taifa linakutegemea. Wewe ni kijana, kijiji kinakutegemea kuleta maendeleo hapa. Sio tunatujazia jazia wingi, tunaonekana kijiji tuko wengi, kumbe wengine ni wajinga kama wewe. Fanya kazi basi, kama kulima uwezi, tafuta kazi nyingine ya kufanya.
Yaani sio kila mmoja awe mkulima hapa kijijini. Eh? Ndio maana mimi ninafanya shughuli zangu, napata hela, ninaenda kulewa. Na pia fanya shughuli zako. Kama wewe unataka kulima lima, na kikono chako kimoja lima, lakini una uvivu tu umekukalia tu hapo, huna lolote la kufanya.
Zumba, una kazi gani wewe? Zumba, mimi sikujui vizuri wewe. Wewe una kazi gani ya kufanya wewe? Kama sio kila siku kilabuni unaenda unanunuliwa pombe. Unaenda unanunuliwa pombe. Una kazi gani unaofanya wewe? Niambie.
Hata kununua nao kazi. Kwani ukaa pale kazi, kwani pale kumsifia mtu ambaye anakununulia pombe kwani sio kazi? Ni kazi hiyo.
Ah, uchawa ni kazi, si ndio? Ila malipo ya uchawa nadhani wewe mwenyewe unayajua. Sasa sisi hatutarajii kuona kijana mwenzetu unapotea au una left katika grupu.
Alafu siku nyingine yani mkiona mniache. Sio mletee mishoboshobo za kunichukua na kunipeleka nyumbani kwenu. Kwani kwamba mimi nataka msaada wa mtu? Nilao kuja kutangaza kwamba oh, nikilewa mnibebe mpeleke nyumbani kwenu au nyumbani kwenu kichochobo zenu tu nyenye. Mniache. Niacheni nikilewa stari yangu. Nimeelewa mwenyewe, niacheni mwenyewe. Yaani siku nyingine nitakuja kwa kumuta siku. Ndio kaka yako mrefu tafikiri usawa, nitakuja kumkumuta, tampabuza mimi. Puzi tu.
Yaani hapa nilikuwa nakusubiri dakika 5 tu, ungechelewa ukweli ningeondoka. Na yote unafanya kwa sababu unajua nakupenda, na ndio maana unanifanyia hivyo. Utamu wangu, Chocolate yangu. Unajua mimi nakupenda sana, na hakuna mwanaume ambaye anaweza kumpenda zaidi yako. Nakupenda sana mpenzi wangu, jua hilo. Mpaka kesho. Nakupenda.
Zena! Zena! Zena, vipi?
Betina, wewe sio dada yangu, ninakuchukia.
Kisa nini?
Labda kisogo, afu sasa unaifanya hujui.
Zena, mimi mbona sielewi? Mimi sio mpenzi wangu. Na mwenyewe umeona kabisa mimi nilijua tano, sasa ukianza mimi kusema kwamba ni Zena, ndugu wangu, nini mambo haya?
Wewe ungekuwa kama mimi mdogo wako, usingeweza kunifanyia mimi hivi. Kuchukia.
Zena, dadako unajua mimi unanichukia kisa nini yani? Kisa nini? Mimi sijawahi na sitakuja kuwa yani. Isikize basi ni dadako, unanielewa? Unajua mimi ni ndugu yako. Hapo siku pale mama yaani vitu vitu.
Chana na mimi. Mnafiki mkubwa wewe.
Zena, ya Zena. Wewe unaondoka, mimi sikumsikiliza mimi dadako, ananisikiliza nani? Mimi sijawahi mimi siwezi Zena.
Nangu naona mahindi yanastawi.
Kama ilivyokuwa.
Jamani, mwangu. Ni watoto jamani. Hawa watoto vipi? Mbona wananichanganya?
Utakuja kupata homa bure kwa kufikiria vitu ambavyo sijavifanya, na sio kufanya tu, tarajia wala kuwaza kufanya kitu kama hiki. Hebu acha basi makasiriko, mdogo wangu.
Betina, ninakuchukia. Mimi na wewe ni paka na panya. Ukae tu ukijua kuwa nakuchukia mpaka kiama.
Lakini Zena, mimi sijafanya. Yaani nisikilize basi. Zena, sasa unaenda wapi? Si uje tuongee mdogo wangu. Zena, unajua mimi na wewe ni ndugu eh? Sasa ukinikasirikia mimi nitaongea na nani jamani mdogo wangu? Nisamee basi nilipokosea.
Katano, kakatano, kakatano. Katano, toka huko napita na kuita wewe unisikie?
Ah, sijasikia.
Toka kule na kuita. Ah, tuachane nayo kwanza nikupe pole.
Pole.
Ndio pole.
Pole ya nini?
Kwa hiyo hujasikia kama Zena na Betina. Yaani Zena kamfumania Betina na Ambwela. Wewe habari hizo hujazipata kakaangu?
Betina akafanya nini?
Narudia hivi,
Zena kamfumania Betina na Mbwela. Wewe upo wapi kaka? Alafu ndo kwenda kutolea barua pale. Ndio hivyo. Yaani unaambiwa penzi paja limetala siti, watu wote wanajua. Penzi paja, penzi paja. Wapo wapi? Pole kaka. Pole. Anakwambiaje pole? Nenda kao, tutakutana nacho kwa hivi.
Betina mwanangu, nini kilichotokea mwanangu? Hamna kitu mwanangu, wakati mnakuja mnakimbizana, hamnaona kabisa uelewano hakuna. Unajua mimi ndo mama yenu eh? Hakuna mwingine wa kumweleza, ni mimi. Umemfanya nini mwenzako? Naomba tu niambie mwanangu.
Kuna kitu mama.
Lakini sasa umefanya nini? Yaani ninachotaka kujua mimi ni kwamba wewe umefanya nini?
Mama, nikwambie mara ngapi hakuna ambacho kimetokea wala nilichokifanya. Mimi sijafanya chochote, ila mwanao ndo amekaa na nilaumu mimi kwamba eti nimemfanyia kitendo cha chuki. Yaani sasa hivi kila akiniangalia ananiangalia kwa lawama, ananiangalia kwa chuki, anasema mimi nimemfanyia vitendo vibaya. Saa ngapi mimi nimemfanyia hivyo vitendo ambavyo anafikiria yeye?
Ndio maana nataka kujua sasa nini umefanya au kitu gani kinaendelea. Yaani ni hapo tu. Mimi si mama yenu jamani. Eh? Kuna mwingine wa kumwambia zaidi ya mimi? Mimi ndo mama yenu kunieleza kila kitu. Nyinyi ni mabinti zangu. Eh? Mnashinda mimi kuniambia. Hebu niambie ni nini kinaendelea?
Mama, mimi sijafanya chochote. Sijafanya chochote mimi, lakini nashangaa mwanao leo ananiambia eti mimi nimefanya. Wakati siwezi kufikiria wala kudhani kwamba ipo siku nitakuja kumfanyia Zena kitendo kama hiki. Sasa kwa nini mimi anakuja kuniambia eti kwamba nimefanya? Ili hali mama mimi sijafanya.
Hujafanya nini? Yaani ndio hapo tu napotaka kujua.
Mama, ufupi, sijafanya na wala sitakuja kufanya kitendo ambacho anachoongea Zena.
Jamani, mnanichanganya nyie mabinti zangu nyie. Eh? Mnataka kuniua kwa pressure kweli jamani. Jamani. Nini sasa?
Tano. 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 Sasa hivi
Salama.
samani, sio kakako nimemkuta. Meja nakuuliza wewe kakako yupo?
Hivi familia yenu ina nini nyinyi?
Maanisha nini?
Najua unanielewa, lakini unajifanya hauelewi. Familia yenu ina tatizo gani? Kila siku nyinyi katika hichi kijiji mnazungumziwa nyinyi tu, kijiji kizima. Mnajisikiaje kwani? Unanielewa vizuri. Kaka yenu yule ana trend kijiji kizima kwa ulevi wake, anakunywa we mpaka anashindwa kujielewa, anajikojolea, anajisaidia na anaanguka pwa, anagongwa na nyoka mpaka na binadamu wenyewe.
Nyie naye mmeona kaka yenu ana trend kijiji kizima kwa ulevi, mkaona tuishushe trending yake, mkaamua sasa mtoke na bwana mmoja. Wow. Hivi ushawahi kufikiria tunakupenda kiasi gani wewe? Ushawahi kuwaza kaka anakuthamini kwa kiasi gani mpaka unaamua kufanya au unafanya? Yaani Betina, muda mwingine natamani kujua mama yenu hizi mimba amezibebea wapi? Maana kaka yako mlevi, itakuwa ile mimba yake ilitungwa baa. Kama sio baa, basi katika vilabu vya 200 200 vya chang'aa. Na nyinyi sasa, wewe na mdogo wako, kama sio mimba yenu ilitungwa gesti, basi klabu. Maana mko hivi, mko wenge namna hii. Wewe kweli wa kutuzalilisha sisi wa kutembea na shemeji yako?
Sengo, yaani mimi sio hata nikwambie nini unielewe. Kiukweli kabisa. Yaani mimi nakwambia kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu sijawaza wala kufikiria kama ipo siku Sengo nitakuja kutembea na Mbwela. Sijafanya mimi, sijafanya.
Yaani wewe usijifanye malaika shetani uliozeeka wewe, sawa? Malaya wa kijiji wewe. Yaani sasa hivi ukisikia Betina, burudani kwa wote. Na kitu ambacho kinaniumiza mimi kichwa kila nikiwaza juu ya hicho kiumbe, na imani kabisa iko kiumbe sio damu yetu. Kama sio damu ya Mbwela, basi hicho ni kiumbe cha kijiji.
Sengo, unanikosea kweli, tena unanikosea. Yaani hata wewe si uniamini, hata uniamini kweli. Mimi sijafanya Sengo, nakwambia mimi.
Umetuzalilisha vibaya sana, tena sana. Haya, nikwambie tu, usitaki kunililia hapa. Geuza tu ulipotoka, malaya wa mkoa wewe.
Lakini mimi sijafanya.
Bwana, mimi sina shida ya kukusikiliza bwana, wewe malaya tu. Sasa nikusikilize nini tena Betina? Au wewe utaniaminisha nini mimi? Yaani unaponiambia hujafikiria kufanya wakati ushafanya, unaniona kama mimi mjinga au mtoto? Nimeumia sana, yani sana kwa kitendo ulichokifanya. Geuza, ondoka. Tunahitaji malaika wa kheri washuke katika uwanja wetu Betina. Usituletee nuksi bwana. Malaya tu kuoga a. Pole sana kakaangu kupenda utamu wa kijiji. Na usirudi tena hapa malaya wa mkoa wewe.
Pole sana shoga yangu kwa yalikukuta. Lakini mimi nilikwambia dada yako sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kabisa dada yako. Dada yako ni malaya. Yaani dada yako ni malaya. Ona sasa ameamua kutembea na Mbwela. Sasa mimi nakushauri kitu shoga yangu. Tembea na Tano.
Haiwezekani, yule mimi shemeji yangu.
Shemeji? Itawezekana vipi? Yeye alivyotembea na Mbwela hakujua kama yule ni shemeji yake. Eh? Na usiogope, hakuna hapo cha kuogopa.
Tembea na TANU, lipiza kisasi, acha kuwa boya wewe. Jamani, Flora, we Flora wewe.
Sana mwanangu, kitendo ulichokifanya na dada yako sio kizuri kabisa. Yaani hata mimi mwenyewe kimeniuma sana. Lakini wapi, ndio dada yako keshaamua kufanya vitu kama hivi. Ingekuwa mimi enzi zangu, dada yako angejuta yule. Yaani na mimi ningemchukulia mtu anayempenda kweli kweli. Lakini ndio hivyo tena, tutafanyaje?
Kwanza ningependa kuomba samahani kwa muda wako niliopoteza. Alafu la pili, umeliona ile eneo? Eneo ndilo ambalo lilifanyika fumanizi. Alafu mimi na wewe ndio tumefumaniziwa. Kwa hiyo nisingependa damu izunguke mbali. Unaonaje mimi pumziko kwako?
Zena, mimi nakuheshimu sana, alafu mimi naheshimika sana hapa kijijini kwetu. Zena, mimi sio mwanaume wa hivyo, mimi najiheshimu. Kama swala limeshatokea, limetokea tu, haliwezi kupingika. Unachokifikiria mimi siwezi kukifanya. Siwezi kuruhusu moyo wangu utoke na wewe. Tutakachokifanya, unachokitaka kifanyike, kitaleta mambo makubwa kuliko haya. Kama limeshatokea, limetokea tu. Hapa kinachotakiwa ni kumwomba Mungu. Unielewa? Mimi siwezi kufanya chochote unachokihisi nitaweza kufanya. Siwezi. Kuna kitu nafikiria, naomba ukisahau.
Yaani wewe kwa nini uniheshimu mimi? Hivi kama mimi bwana mimi babako eh? Nakuuliza uniheshimu kama mimi dada yako?
Betina, unajua nikinyanyuka.
Kwa nini uniheshimu? Unioni kama mimi dada yako?
Betina, mimi mwenyewe nitamuua.
Unahisi na mtoto wa bwanako?
Betina, mimi naua.
Niwe. Kutanguliza ya akhera mpuzi wewe. Hivi unahisi mimi wa bwanako unamtaka nini? Mtu anakitembea mbele kana rudi nyuma. Jamani. Kama hivi kwa nini unataka kunielewa? Unataka kunielewa kwa nini? Mimi na dada yako tunaishi kabisa. Unamgombania bwanako. Nakuuliza. Jamani. Wewe
Mtoto vipi? Betina, kuna nini?
Muulize mtoto wako.
Kuna nini nawauliza?
Kwa hiyo mimi mama
Nyie watoto nyie. Mnataka mimi nife? Hebu niambieni kuna shida gani? Nini mnachogombea? Tena nakutegemea wewe.
yaani mama sio kusema wewe masuala ya ukubwa, huyu mwanao anazingua. Mimi kila siku ninapokaa namwachia achia na kama namuogopa. Huyu kuchukua simu yangu kuna muuliza ananijibu shamba, mimi najibu shamba mimi. Ananipata au mimi? Ananipata? Mimi nimechukua simu yako wewe. Nimechukua simu yako saa ngapi? Nimechukua simu yako saa ngapi mimi?
Ina maana ugomvi wote ni wa simu. Simu si hapa niwaambia naongea na baba yenu. Au sio? Si hapa. Hivi nyie watoto mnataka kuniua, mnataka nini hapa? Lengo lenu nyinyi nini? Alafu wewe mkubwa, nilitegemea ili lingine levi, nikategemea ndio wenzangu, lakini ndio bora mnakuja mnapigana. Hivi mnataka nini kwangu nyinyi watoto? Eh? Mnataka nini kwangu? Zena. Mnataka nini? Mnataka kuniua eh? Ili mbaki nyinyi, si ndio? Au
Haya, umeona sasa?
jamani.
Umeona? Unataka kunionea cheka ni wako likubwa wako unaonekana juu.
Wewe!
Haki wako sijachukua mimi, uangalie kwanza. Sasa mama naye ungesema ningekuja kuchukua kitu chako nyingi sio operation, nenda kuja siku kukivunja
Hebu tulia wewe. Wewe nitakuja niwapige makofi mjue. Au nafikiri mimi nawaogopa nyie? Hivi jamani, mnataka mimi niwe? Hii mnataka kuniua, mnataka nini watoto?
Na ugomvi na hujaisha. Yaani mbona yako nimechukua mimi nimebeba simu yako.
Hebu nyamaza.
Ugomvi hujaisha.
Yaani hawa watoto hawa sijui wana lengo gani. Hili lingine levi likija limelewa, nikajua ndio wenzangu, lakini ndio bure kabisa. Hivi wenzangu nao wanazaa watoto hivi hivi. Au ni mimi tu? Jamani. Jamani, hivi wanawake wote wamezaa watoto kama mimi?
Yaani nimekukimbilia toka kule hata unisikii.
Hivi wewe kwa nini hutaki kunielewa? Zena, wewe ni shemeji yangu, mimi siwezi kutoka na wewe. Kwa nini unisikii? Lakini kwa nini unielewi?
Tano, mimi sijajia hayo. Ila mimi nilichojia mimi twende ukajionee.
Wewe unataka ukanionyeshe nini?
Wewe twende tu ukajionee babangu.
Unataka kunipeleka wapi?
Ndio nimekwambia twende ukajionee mwenyewe.
Hebu sikiliza Zena. Zena. Zena.
Hivi Shem, unajua kuna kitu sijakielewa. Ilikuwaje mpaka siku ile ukaja nyuma yangu na kunifumba macho?
Shemeji, mimi nikuombe tu msamaha. Naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Kiukweli mpaka leo hii hata mimi pia najiuliza sana maswali mengi. Jiuliza ilikuwaje, kwa sababu mimi mwenyewe pia sielewi. Ila ninachokumbuka mimi ni
Siku zote maamuzi ya hasira huwa ni hasara. Umefanya hii kwa sababu ya hasira. Je, umefikiria madhara ambayo yatakuja mbele? Kuomba kakaangu, siku zote usije kufanya maamuzi kwa sababu una hasira. Maamuzi ya hasira huwa hayana busara. Kaa chini ufikirie vizuri. Hasira zako kilichoamua, je, ni kiko sahihi kwa upande wako? Umekosea sana kaka.
Unajua ni Tano. Yaani mapenzi yetu yani. Yaani nafurahi sana. Yani na enjoy sana nikiwepo na wewe.
Kweli.
Unajua umenifanya nisahau yale machungu yote na kujikuta mpya sasa na kujikuta mwanamke. Alafu unajua nini, jana usiku nimerudi nyumbani kwa kuna mama kanifuma, acha nichambe. Nikamwacha mimi nikaanza kwa penda.
Asante sana Tano.
Achana naye bwana, acha, haina haja kumwaza. Unaona?
Unajua hili jambo mpaka sasa hivi linaniumiza sana kichwa mwanangu. Unajua nikikaa nikifikiria ile kwa nini Zena alikuja siku hiyo nyumbani kwangu. Alafu alikuja kama vile mtu ambaye tayari ameshapewa taarifa kwamba huyu bwana ana mwanamke ndani. Yaani ujio wake. Mimi naelewa. Yaani nikawa najiuliza huyu kampa nani taarifa? Lakini kwa sababu mimi mwanaume nikakaza. Nikajifanya kama vile hamna kitu. Na jambo zuri ambalo mimi nashukuru, yule mwanamke alikuwa katoka. Sasa angekuwepo, sijui ingekuwaje na yule Zena alivyokuwa mwehu. Sasa kiacha hilo, lengine kubwa zaidi ambayo mimi linaniumiza kichwa ndugu yangu. Unajua ile siku ambayo mimi nimeenda kwenda kukutana na Betina, mimi nilitumia message na nimefika pale namkuta Betina. Kumkuta Betina nikawa nataka kumfanyia surprise shemeji yangu. Si unajua? Yaani namziba macho. Wakati namziba macho, baada ya dakika kadhaa naangalia mbele namuona Zena. Zena amesimama ananiangalia huku analia. Ina maana kama vile kuna mchezo umechezwa. Yaani sielewi, yaani pale pale mimi nikapigwa ganzi, unajua? Nimeshindwa kabisa kujua kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati. Yaani lazima hichi kitu kitakuwa kuna mtu ametengeneza. Sasa tunajiuliza kwa nini mpaka nafikia hivi?
Ndugu yangu, yani kulingana na hiyo story unipatia, kwa namna yoyote ile lazima kuna walakini fulani, kwa sababu haiwezekani from nowhere tu mtu atokee hiyo sehemu ambayo labda wewe ulikuwa umemkuta Betina akasimama mpaka anakuja na mziba macho. Huyo Zena alijijuaje? Nashindwa kuelewa. Kwa hiyo huenda kwa katika fikra zangu ninachohisi, huenda kuna mtu wa karibu sana anawafahamu nyinyi.
Hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza sana akili. Yaani naumiza kichwa sana.
Na kweli kama unavyosema, lazima kutakuwa na mtu ambaye mimi ananijua vizuri na anaijua familia ya kina Zena vizuri. Kinyume na hivyo, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kutoka nje kabisa. Sasa basi, nimekuja kwako mwanangu, nisaidie. Nisaidie mawazo, nisaidie ushauri.
Huenda kuna mtu anawafahamu na anawafuatilia kwa kila hatua mnayopiga, ina maana yuko nyuma yenu. Sasa mimi naona kuna sababu ya mimi kuweza kufuatilia hili jambo.
Hiyo wazo zuri sana. Mimi basi nikuachie wewe hilo jambo. Tena mimi nahisi ulifanyie haraka sana hili jambo ili tuweze kulifahamu, kwa sababu kama ameanza kufikia huku, huyo mtu sio mtu mzuri kwangu. Huyo mtu ni mtu mbaya sana ambaye anaweza akawa anataka kuharibu maisha yangu, sababu mwisho wa siku anaweza akapiganisha vichwa wale watoto wa kike na wale ni ndugu, sawa, na mimi mtoto wa kiume. Watu wanaweza kaja kauana, unajua kuna wakati watu watauana, alafu wewe mwenyewe si unajua kama mimi nataka nimuoe Zena, eh? Sasa hili jambo linaanza kuharibika mapema kabla ya ndoa. Nafikiria mimi nafikiriwa vipi sasa?
Ndugu yangu, acha mimi nifuatilie hili jambo, then nitakuja nipatie mrejesho. Nipatie siku kadhaa, tunaamini nitakuwa nishamaliza kila kitu.
Basi sawa, fanya hivyo ndugu yangu.
Baba, ni Zena.
Kafanyaje?
Zena ana mahusiano na Tanu.
Wewe ulisikia wapi?
Siku nishawahi kuwaona.
Huo ni ubaya sasa. Huo ni ubaya.
Kwa hiyo nilikuwa sijui nifanye nini baba. Nitaka nimfuate mama nimwambie ili nimuombe ushauri.
Hiyo usifanye hivyo. Mnajua mama yenu ni mgonjwa. Ana ugonjwa wa moyo, pressure. Sasa mkimwambia mtaleta matatizo. Mimi nachosema kitu kimoja, ili jambo iwe siri. Mimi na wewe basi. La sivyo mtamua mama yenu. Alafu unataka ushauri kwangu eh? Unajua siku zote dawa malaria ni mseto. Dawa ubaya ni ubaya. Sasa kama dawa ubaya ni ubaya, na wewe tembea na mbwela.
Baba, mimi nitembee na Mbwela?
Kwani wewe Zena unamhitaji?
Zena ni mdogo wangu, lakini kumbuka pia Mbwela ni mchumba wa Zena.
Aya, mbona kauzunguka mbuyu kaja kwa Tanu? Manake yeye ametengeneza methali ile ya kusema kizuri kula ndugu yako, kitamu kula ndugu yako, katengeneza utamu pale. Kwa hiyo na wewe ukizunguka ukienda kwa Mbwela umedumisha tu yani upendo na utamu. Eh? Kitamu kula ndugu yako. Changamka sasa mwanangu hapo. Ukifanya kinyume cha jambo chochote kile, basi utakuwa hujamtendea fair mdogo wako. Hapo mdogo wako katengeneza fair play.
Nimekuelewa.
Sasa hayo sasa ndo maneno.
Vipi Mbwela? Naona kimya, umefikia wapi?
Kimya kirefu kina mshindo mkubwa. Vitu ni kutoa wasiwasi. Hapa nilipo ndo nimetoka kufuatilia hili jambo, na nalifuatilia hili jambo kwa umakini sana, kwa sababu kiukweli hata mimi mawazo yangu naona kabisa hili jambo sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kuna mtu nimemkabidhi hii kazi ya kufuatilia, na jinsi ninavyomwamini yule mtu, uwezo wake na upeo wake, ninaamini baada ya muda mfupi kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sijaona sababu tena wewe kuweka mawazo, kufikiria, Kila kitu kitakuwa sawa shemeji yangu, wala usijali. Sawa?
Yaani sio kusema nawaza sana au nafikiria, lakini sasa hivi kiukweli kabisa mapenzi ya Zena na Tanu yako hivi. Yaani mpaka wananichanganya.
Wananiumiza.
Kwa hiyo mapenzi yamepamba moto. Basi mimi nikwambie kitu. Kuna wakati hatutakiwi kulipa ubaya kwa ubaya. Unaelewa vizuri? Kwa sababu unaweza ukalipa ubaya kwa hasira alafu mwisho wake ikaja ikawa hasara. Hivyo basi tunahitaji uvumilivu sana. Sio kwa sababu wao wamefanya na wewe ukafanya. Yule ni ndugu yako, na kama ni ndugu yako basi unatakiwa utumie hekima na busara pia. Hekima na busara ndio ambayo njia sahihi naamini ya kutatua kila kitu. Hiyo nakuomba vumilia sana. Mimi naamini hili jambo linakuwa na mwisho, kwa sababu hakuna marefu yasiokuwa na ncha, hakuna mapana yasiokuwa na marefu. Kila kitu kinaenda na kuisha, na hili litaisha tu, litapita tu hivi.
Haya, nashukuru.
Asante sana.
Nimekuelewa.
Ah, poa.
Haya. Nahisi itakuwa ni malaria. Fanya mpango ukajiandae tuende hospitali.
Haya sio malaria na ujauzito wa Tano.
Jamani, nimejaribu kufuatilia hili swala kwa ukaribu mkubwa sana. Mchezo wote umechezwa na Mabuga. Mabuga yeye katumwa na Zero ambaye ni baba yako, ambaye ni baba mkwe wako.
Unajua, nimeangalia katika mtaa huu sijamwona kijana kama wewe. Wewe ni kijana mjanja sana. Kuna dili nataka nikupe.
Ile gani hilo?
Nzuri sana. Ndio maana nimesema wewe mjanja. Unajua kuna watoto mimi wananiletea dharau. Kuna watoto wana mimi hayawani. Kuna watoto wana mimi punguani. Sasa punguani anatakiwa azidi kuwa punguani. Umeona? Sasa shida yangu kubwa mpango leo unifanyie vile vitoto vile, nataka uvifarakanishe. Nataka visielewane kabisa. Sasa mengine simalizi. Nataka wewe ukamilishe, unasema
Basi hiyo kazi imeisha. Yaani hiyo kwangu ni kazi ndogo sana. Ila vipi kuhusu malipo?
kuhusu malipo? Hakuna kitu cha bure sasa hivi tena. Mkono mtupu au lambwi. Sema wewe unataka shilingi ngapi?
Kwa vile kazi ina ugumu wake, utanipa 30,000.
30,000?
Yeah.
Asifanya. Wewe kamilisha mpango tu nione.
Basi sawa, limeisha hiyo.
Imeisha eh? Ndio maana nikaamua nikuchague wewe.
Matokeo utayaona.
Ama sivyo? Fanya.
Kwa hiyo alichokifanya Mabuga ni kuwatumia message nyingi yote ili muweze kukutana. Kwa hiyo alianza kutuma message kwa Betina kumwambia kwamba anahitajika akakutane na Tano. Pia vile vile akatuma message kwa wewe kwamba ukakutana na nani? Ukakutana na Zena. Sasa eneo la tukio aliwahi kufika Betina, ndipo patokea kwa kukuta Betina ukajaribu kumjua basi kwa nyuma. So wakati tunafanya hicho kitendo tayari Zena naye alikuwa ashatuma message kuambia kwamba aje kuwafumania, na sababu kuu ya Zero kufanya hivyo ni kwa sababu ya Zena na Betina hawamheshimu baba yao.
Tina, umesikia hiyo?
Unajua siku zote dawa malaria ni mseto, dawa ubaya ni ubaya. Sasa kama dawa ubaya ni ubaya, na wewe tembea na mbwela.
Baba, mimi nitembee na Mbwela?
Kwani wewe Zena unamhitaji?
Zena ni mdogo wangu, lakini kumbuka pia Mbwela ni mchumba wa Zena.
Aya, mbona kauzunguka mbuyu kaja kwa Tanu? Manake yeye ametengeneza methali ile ya kusema kizuri kula ndugu yako, kitamu kula ndugu yako, katengeneza utamu pale. Kwa hiyo na wewe ukizunguka ukienda kwa Mbwela umedumisha tu ni upendo na utamu. Kitamu kula ndugu yako. Changamka sasa mwanangu hapo. Ukifanya kinyume cha jambo chochote kile, basi utakuwa hujamtendea fair mdogo wako. Hapo mdogo wako katengeneza fair play.
Nimekuelewa.
Sasa hayo sasa ndo maneno.
Nisikia, lakini sijui hata amemkomoa nani. Maana mpaka dakika hii hapa Zena pia ni mjamzito.
Nadhani hii vita sasa imeshakuwa nyepesi sana kwa sababu tumeshamjua adui yetu.
Ah, mwanangu Betina.
Naam baba.
Naona umetoka matembezini.
Ndio.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, wacha mimi niende.
Samahani baba. Unajua baba, mzazi mzuri ni yule anayeombea watoto wake heri. Anatamani watoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio mimi huyo. Na ndio maana kutokana na mambo yote yaliyopita mimi nimeyatupilia mbali kwa sababu ya upendo.
Hivi baba, unamfahamu Mabuga?
Mabuga. Mimi simjui Mabuga wala Makaptula. Kwani hapa kijijini kuna Mabuga? Kuna mtu anaitwa Mabuga?
Hapana, hayupo. Basi sawa baba, nisikucheleweshe na safari zako, kwa maana sijui unapoenda huko kuna umuhimu gani. Ila kutakuwa na ugeni hapa nyumbani. Kwa usichelewe sana. Safari njema.
Mume wangu kumbe uko huku. Mwenzangu nikajua uko nyuma kule. Vipi?
Unajua utu uzima, kuna mambo yananitatiza.
Ah, unawaza ugeni unaokuja?
Hata wewe unajua ugeni, mbona mimi hujaniambia mpaka uniambia watoto?
Sijui.
Alokuambia taarifa hizi ni mkubwa au mdogo?
Yaani kila mtu kaniambia kwa wakati wake. Mdogo kaniambia kwa wakati wake na mkubwa kaniambia kwa wakati wake.
Kwa hiyo watoto sasa hivi washakuwa wakubwa kushinda sisi. Kwa hiyo wasingekupa taarifa muda sisi wazazi tujue kwamba ni ugeni gani.
Kwa hiyo sasa ugeni huu ni wa mkubwa au wa mdogo?
Hapo sasa ndio ninaposhangaa mke wangu. Wewe ndio mama. Wewe ndio ungekaa na watoto zako ungejua ni ugeni wa mkubwa au mdogo. Au posa.
Mimi sijui mume wangu.
Kitendo alichokufanyia dada yako sio kitendo kizuri kabisa. Tena kitendo cha maangamizi sana. Yaani hata mimi mwenyewe kimeniuma sana. Lakini wapi? Ndio dada yako keshaamua kufanya vitu kama hivi. Ingekuwa mimi enzi zangu, dada yako angejuta yule.
Yaani na mimi ningemchukulia mtu anayempenda kweli kweli. Lakini ndio hivyo tena, tutafanyaje? Au wewe unaonaje?
Mimi namwachia Mungu bwana.
Bwana mwachia Mungu. Sawa, mwachie Mungu tu, lakini mwenzako ndo tayari kishakula vitu vitamu vitamu. Alafu kinachoniumiza yule baba yako anakaloka wivu, akakawivu, ana roho ya korosho. Kaona wewe umetolewa barua kabisa, yeye hajatolewa barua, basi akaamua atake akuharibie. Sio vizuri kabisa alichokufanyia. Yaani ameamua kupiga ikulu ili wewe ukasirike, uumie. Sasa ingekuwa ndio mimi hapa hivi, ndio yule kijana wa kizamani nilivyokuwa vile vile damu changa, angejuta. Yaani na mimi ningemchukulia mwanaume wake angejuta, ningemganda kama ruba. Haya, wewe unamwachia Mungu, lakini wako tayari kula vitamu. Basi mimi kama baba sina neno, kama unamwachia Mungu sawa mwana. Lakini alichokifanya hata sio kizuri. Mwanangu tena. Vipi mama? Jamani, kwema huko? Hata kunisalimia mwanangu.
Nilivyotoka kusikukuona. Samahani, shikamoo.
Marahaba. Kuna nini? Mbona uko sawa?
Aha, usijali. Ule ukifika utafahamu.
Ah. Sasa naumbuka. Sikia mtu mzima naumbuka ndo hapa. Likoroga. Ili nishalikoroga.
Mume wangu, mimi nakupenda sana, lakini kumbuka pia umenikuta na watoto ambao baba yao aliniachia wakati mgumu sana. Kwa hiyo nimewalea kwa shida sana. Sasa sitakuwa tayari wakati wowote ule unifarakanishe nao, na pindi utafanya hivyo, niko tayari kukufanyia lolote, aidha nikuwekee sumu, aidha nikufukuze kabisa uondoke hapa, sitaki kuona katika macho yangu.
Ah, Zumba. Mbona unatoka wewe? Una taarifa za kikao?
Ugeni
Eh.
baba, na huu ugeni unakuhusu sana wewe. Na sasa hivi naelekea zangu masjidi, sitokawia sana, nitarudi, tutajumuika wote, lakini mlengwa mkuu wa huu ugeni ni wewe baba. Baadaye.
Kumbe ndo maana Zero kaondoka. Hey, na bahati yake talaka yangu kaiacha mezani, la sivyo ningemtafuta mashariki na magharibi mpaka ningehakikisha nimempata. Mwanangu, nakushukuru sana kwa kuleta hizi taarifa. Mimi nilikuwa sina taarifa hizi tena. Na mwanangu Betina, mimi nilikuwa sijui chochote, na ni kwa sababu niliolewa na mwanamume ambaye si sahihi. Wanangu, naomba mnisamehe sana, tena naomba mnisamehe.
Sawa mama, sisi tumekusamehe. Na mimi pia mngenisamehe kwa sababu niliamua kudanganya kwa kuwa na mimba ya Tano. Kumbe sio, ilikuwa ni mchezo tu. Na Tano anampenda sana nani Betina. Kwa hiyo siku mbili hizi atakuja kutoa pesa.